Habari yako Petit?
Poa sana master, pepele pepele.
Umefurahia tukio zima la kuelekea siku ya ASEC Mimosas.
Yeah.
Nini kitu gani ambacho kimeweza kuwaleta hapa siku ya leo?
Kikubwa ni nimefurahi sana kama jinsi ambayo umesema ni kwamba tunaelekea mwenye match wetu siku ya Jumamosi, na ni match ambayo ukiangalia hata rekodi ya match yote international wa Simba, match wa Simba ni match ambayo watu tunajaza uwanja.
Nimekusikia pale umeahirisha ndoa yako kisa mchezo wa Jumamosi. Mapenzi yako yamekuwa makubwa zaidi ya Simba kuliko ndoa yako ambayo binafsi mke wako ndio utakaye naye milele.
Simba na ASEC Mimosas kishachezwa tayari imechezwa. Ila mke wangu tutasogeza mbele, tutaoana, tutakutana naye tu. Unasema na master langa, alafu mke anaweza akaniacha, Simba hizi niacha. Kwa sasa mke yangu na wa familia yake ilikuwa ngumu, ila nimwambia tusogeze mbele hii machi ipite, tufuatane na machi, alafu ndo ndoa tuweze kuendelea na ndoa. Na kuhakikishia hiyo kitu nimewapelekea badala ya kadi ya mwaliko ya ndoa, nimewapelekea tiketi ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo sasa, kwa sababu gani? Simba imekuwa bora, ina washabiki bora, sio walitufuata mwenye manyumbani wakaingia chumbani, fungua mlango, we mtu gani Simba? Simba ishangilia, wanashangilia, wakatupa, walitupa matuzo kwa sababu tulijaza uwanja. Tukashangilia kizuri pale. Mpaka president wa FIFA mwenyewe alisema Simba nguvu moja. Unaona sasa, ili tuendelee kuwa vile, kila mtu sasa anataka kuangalia hawa walikuwaje bora. Ndio match ambayo itaangaliwa na matimu na yote Afrika. Walikuwaje bora Afrika.
Bado matokeo ya Yanga yanaendelea kuwaumiza.
Amuna. Siwezi umizwa na matokeo ya Yanga, naenda kwenye match ya international.
Kwa hiyo hayawaumizi hata kidogo.
Naenda sio jinsi ambayo niko na furaha.
Ni kitu gani ambacho kinaenda kuwa cha tofauti kuliko mechi zote ambazo zimeweza kupita hapa nyuma?
Ni performance ya juu, watu tukiwa wengi, tunaanza kwa kishindo hatua ya makundi kuchukua pointi 3 mwenye manyumbani. Hiyo ndio kitu mkubwa.
Bado hamna kocha ambaye anatambulika kama ni kocha mkuu, ambazo stories zimekuwa nyingi kwa sasa hivi, story hapa mara pale. Wewe binafsi unaridhika timu kwenda michuano ya kimataifa bila kuwa na kocha mkuu?
Hatuna kocha mkuu kwa sababu kwa maana ya kocha mkuu, ila tuna makocha ambao makaimu na uwezo wao kikweli iko vizuri, na naamini mpaka hivi tunavyoenda itakuwa vizuri. Simba tulishaenda na Mgunda, hakuwa kocha mkuu kipindi ambao tulikuwa Simba imeachana na kocha yake. Mgunda akatuingiza si makundi international. Manake ni Simba inayo uwezo ya kupointi makocha wanaokaimu ikiwa mwenye mchakato ya kutafuta kocha mkuu. Kwa hiyo ukiangalia kocha wetu Matola pamoja na yule mzungu ni walimu kizuri sana. Hata ukienda kwenye mazoezi wa Simba walifanya friendly match. Tuna watu kizuri na timu unaona, utaona mabadiliko na hata mwana Simba. Fuatana na uwanjani siku ya Jumamosi, utaona mabadiliko ya kikosi kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hapo leo utaona kwamba hata wale walimu ambao wako wakaimu ni watu ambao uwezo wao uko juu. Wana Simba tusipelekwe na hizo maneno watu kwamba oh, timu hii hamna kocha. Sasa wachezaji wale wanajifundisha. Wanajielekeza wenyewe kwamba tupigane pasi hivi, tupige pasi sipana mwalimu. Kitu ambacho haiko ni ile head coach. Ila tunao walimu mbili, tunao Matola, tunao yule kocha mzungu.
Rai yako kuelekea mchezo, naweza kutufungia kwa Kikongo kidogo?
Bana Simba nyoso, tukokutana na Stade de Mkapa. Wana Simba wote tukutane uwanja ya Mkapa siku ya Jumamosi. Tupige
Sijakusikia ukitaja TV3.
TV3 eza likolo, eza television munene na kati ya Tanzania. TV lisusu eza nini? Eza te. TV3 ndo television mkubwa hapa Tanzania, hamuna tena ingine.
TV3. TV3. Game on.